Naam, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na Harmonize kuweza kumposti Diamond Platnumz, na ifahamike wazi kwamba kwa sasa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mgonjwa, lakini katika hali ya kushangaza ni baada ya Harmonize kuweza kumposti Diamond Platnumz na kuweza kuzungumza maneno kadhaa ambayo yanaashiria wazi kwamba anamtakia afya njema kutokana na kile ambacho yeye ameweza kukiandika. Na nukuu kile ambacho ameweza kukiandika Harmonize, ameweza kuandika kwamba Diamond ni msanii mmojawapo ambaye ameweza kumtoa katika nafasi moja na kumpeleka nafasi nyingine, ijapokuwa katika swala la biashara waliweza kushinda, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba bila Diamond Platnumz yeye asingeweza kufika alipo mpaka sasa. Na ameenda mbali zaidi na kudai kwamba nguvu ya mashabiki ndio inafanya kuonekana kwamba hawapo karibu na Diamond, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba yeye na Diamond ni watu ambao wanapiga story, lakini jambo la kumfanya Diamond kuumwa au sababu mojawapo ya afya ya Diamond kutokuwa nzuri zaidi inamfanya yeye asiweze kufanya kazi vizuri zaidi. Na pia amedai kwamba anamtakia afya njema ili aweze kuendeleza gurudumu la Wasafi kutokana na kile ambacho Diamond anakifanya, na pia amedai kwamba roho ya Diamond Platnumz ni Waafrika wachache ambao wanayo kutokana na kile ambacho anafanya ili aweze kukuza sanaa ya Bongo na pia sanaa ya Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo ameweza kumdai kwamba Diamond Platnumz ni mmoja wapo ya wasanii ambao wanafanya vizuri na pia ni wasanii ambao wana roho nzuri kuweza kuwasupport vijana. Kwa hiyo lengo kubwa la kuweza kuandika, ameandika kwamba anahitaji Diamond Platnumz aweze kupona ili aendelee zaidi kufanya kazi yake ya kuweza kusaidia vijana mbalimbali ambao wanafanya vizuri katika game na pia wanafanya vizuri katika lebo ya Wasafi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba yale yote ambayo Harmonize ameweza kuiandika inaonyesha wazi kwamba yeye na Diamond Platnumz hawana tatizo lolote, isipokuwa ni katika swala la kila mmoja kuwa katika sehemu yake tofauti. Na pia amezungumza mambo mbalimbali ambayo kwa moja ama nyingine baadhi ya watu au baadhi ya media huonekana kwamba yanakuza au hukuza maneno kutokana na kile ambacho kinasemekana, lakini ukweli ni kwamba Diamond pamoja na Harmonize ni watu ambao wako peace na pia ni watu ambao wanaonekana wazi kwamba wanakuwa wanapigiana simu katika nyanja mbalimbali hususan katika swala la muziki. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kutambua kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao wapo kabisa katika swala la habari, wanapiga story na pia ni watu ambao isipokuwa katika usimamizi, lakini wote kwa yote ni kwamba ni watu ambao wanapiga story na pia wanapigiana simu, bali ni vitu ambavyo vinaonekana wazi kwamba kuna watu wanachonganisha kati ya mtu na mtu ili mradi waweze kupata content, lakini ukweli ni kwamba wote kwa pamoja ni watu ambao wanapiga story kwa pamoja na pia ni watu ambao hawafurahii kuona mwenzao au mwenzake hafurahii kuona mwenzake akiwa anapata matatizo. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya Harmonize kuweza kumposti Diamond Platnumz na kuweza kuzungumza mambo mbalimbali yakiashiria wazi kwamba yeye hajafurahia na kile kitu ambacho kinamsibu au kimemsibu Diamond Platnumz kutokana na maradhi ambayo yanamsibu. Lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuzungumza na kwamba ya kwamba Diamond Platnumz ameweza kujifanyisha ili mradi show ya Harmonize isiweze kufanywa vizuri na baadhi ya watu wasionekane kumpa airtime Harmonize bali wampe airtime Diamond Platnumz kila kulitokana kile ambacho watu walikuwa wanazungumza. Lakini ukweli ni kwamba Harmonize ameweza kudhihirisha na kudai kwamba Diamond hajafanya makusudi, bali ni kwamba anaumwa na yupo serious kuumwa, lakini yote kwa yote ameweza kumpa habari nzuri na kudai kwamba ni vizuri zaidi Diamond kuweza kupona ili aweze kufanya vizuri katika sanaa yake ya muziki. Kwa hiyo kwa upande wako unaona ni kile ambacho ni sahihi, kile Harmonize ambacho ameweza kuzungumza? Toa maoni yako na pia share hii video ili watu wengi waweze kufahamu kile ambacho Harmonize ameweza kukizungumza katika akaunti yake ya Instagram. Ameweza kuzungumza na kudai kwamba yeye na Diamond hawana tatizo lolote, japokuwa ni kutokana na usimamizi kwamba Harmonize anasimamia Konde Gang na Diamond anasimamia Wasafi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezi kuingilia, lakini wote kwa yote ni kwamba Diamond ni mmojawapo ya watu ambao wanafanya vizuri katika sanaa ya muziki na pia ni mmojawapo ya watu ambao wamemkuza Harmonize, na hicho Harmonize ameweza kukikiri na kuweza kuzungumza kwamba pasipo Diamond Platnumz yeye asingeweza kufika pale alipo. Kwa hiyo kwa upande wako unaona ni sahihi kile ambacho Harmonize ameweza kuzungumza au kuna mambo Fulani ambayo anahitaji kuweza kuyapata kupitia mgongo wa Diamond Platnumz. Tufahamu kwamba Diamond Platnumz ni maji, usipoyanywa basi utayaoga kutokana na kile ambacho anakifanya katika sanaa na pia kutokana na jinsi ambavyo na mashabiki mbalimbali ambao wanafanya mziki au wanafanya kumkubali kwa kile anachokifanya. Kwa hiyo kwa upande wako unaona Harmonize ameweza kumsifia kwa nia nzuri au ameweza kumsifia ili mradi tu aweze kupata airtime ya Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho kinaweza kuendelea? Toa maoni yako na pia share hii video ili watu wengi waweze kufahamu kile ambacho Harmonize ameweza kuzungumza kutokana na kile ambacho ameamua kukiweka wazi na kudai kwamba yeye afurahii kumuona Diamond Platnumz hakiumwa, bali anafurahia kuona Diamond Platnumz akifanya vizuri katika sanaa yake ya mziki, na pia kupitia sanaa yake ya mziki ameweza kuwafanya baadhi ya vijana kutoka katika swala la umaskini na kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine kutokana na kile ambacho Diamond amekifanya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba Harmonize ameweza kumpost Diamond Platnumz na kuweza kumpa pole kutokana na kile ambacho kinamsibu au kutokana na ugonjwa ambao unamsibu. Toa maoni yako na pia hakikisha una share video. Je, unaona ni sahihi Harmonize ameweza kutoa maoni yake sahihi au kuna kitu ambacho nakitafuta kutoka kwa Diamond Platnumz, au tuendelee na bifu au waendelee na bifu ambayo unahisi kwamba kwa namna moja ama nyingine inaleta maslahi mapana kwa Diamond pamoja na Harmonize kutokana na kile ambacho wao wanakifanya, kwa sababu tunafahamu kwamba bifu ndio inafanya mziki uendelee kukua zaidi kutokana na kile ambacho kinaendelea katika soko.